Na kusalimu popote pale ulipo Jumanne nyingine, mtazamaji wa SQF TV, tarehe 15 ya mwezi wa 4 2025. Jamani, hali ya huko kwenu pakoje? Huku kwetu jamani, kama kawaida, mvua kwa mbali, kwa ubaridi sana kabisa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali na kila jambo ambalo anatufanyia sisi watoto wake. Karibu sana katika magazeti ya asubuhi ya leo kwa nami Pendo Gordon, tarehe 12 Mei hadi tarehe 16. Kambi yetu ya matibabu inatoka katika hospitali ya Malolo pale Tabora. Ukisikia taarifa hii mjuze na mtu mwingine, ni upasuaji wa mdomo wazi ambao unafanyika bure kabisa. Gazeti la Mwananchi hapa anasema habari kubwa, ukomo wa kanuni za maadili gumzo. Habari hiyo unapata katika ukurasa namba 4. Mke watoto wa bosi TANESCO wasimulia. Habari hiyo unapata katika ukurasa namba 6. Lakini kibano waliotekeleza vitambulisho vya NIDA vituoni. Habari hiyo unapata katika ukurasa namba 26. Sasa kibano ni cha namna gani? Je, vitambulisho hivyo vitatupwa ama vitambulisho vitafanyiwa kitu gani? Sasa wewe nunua gazeti lako la Mwananchi kisha usome katika ukurasa namba 26. Wewe ambao hujachukua kitambulisho chako cha NIDA, ni cha muhimu jamani, ni kitambulisho ambacho kinakutambulisha wewe ni Mtanzania jamani, kitambulisho cha taifa. Hakikisha tu unaenda kuchukua kitambulisho chako. Lakini mvua yaleta madhara da, mikoa mitano ijiandae leo. Habari unapata katika ukurasa namba 7. Mimi nazidi kukusisitiza pia wewe mwananchi ambao unaishi mabondeni jamani, ondoka mapema, ondoka. Mvua ni kubwa sana, si ndio? Lakini shida sio mvua, maji na sehemu ya kupitisha maji. Pengine hapo ulipokuwa unaishi wewe ndio mkondo wa maji. Kwa hiyo maji yanapotokea huko mlimani yakija kukufikia wewe, nyumba inaondoka, watu wanapoteza maisha. Kwa hiyo jitahadharishe mapema, maana maafa haya ni makubwa sana ya mvua. Lakini pia nondo sita za msubiri Majaliwa, habari unapata katika ukurasa namba 4 katika gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Rada hapa anasema ufanisi katika uchunguzi. Rada anasema mzungu anayepora madini DRC ni bilionia wa Kiyahudi, atajwa chanzo cha migogoro isiyoisha DRC, lakini apigwa marufuku kwa kanyaga Marekani. Habari unapata katika ukurasa namba 7. Sakata la vyeti feki, mwanasheria watumishi wageuka Mungu tu, amtimua ofisini anayedai kufukuzwa kazi kimakosa, adai fedha za serikali hazitolewi kwa huruma za mtu. Habari hiyo unapata katika ukurasa namba 2. Jamani, kuna mtu amefukuzwa kwa makosa, lakini serikali yenyewe inasema tutoe hela kwa huruma. Jamani nyinyi, yani kwa huruma binadamu tutoe hela za serikali, hapa haifai kabisa. Hili ni sakata la watu ambao wanafanya kazi kwenye ofisi za watu alafu wana vyeti feki. Habari unapata katika ukurasa namba 4. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii anasema mvutano vifungu CCM Chadema ni kuhusu kushiriki uchaguzi mkuu, ibara za katiba nchini zawa mada kuu kwenye ziara zao. Habari unapata katika ukurasa namba 5. Hapa tunamwona John Heche, tunamwona Daktari Damas Ndumbaro, lakini tunamwona Amos Makalla. NIDA kusitisha kadi 634,000 wahusika kukosa huduma za taasisi 128. Usajili mpya kwa alama za nyayo kuanza na vichanga. Habari unapata katika ukurasa namba 2. Kanda ya kaskazini tishio kwa idadi ya wagonjwa wa saratani. Habari unapata katika ukurasa namba 3. Kanda ya kaskazini huko kwetu jamani Arusha. Hatma dabi Yanga Simba pasua kichwa. Habari unapata katika ukurasa namba 24. Lakini pia serikali yatangaza tarehe na masharti ya kununua mahindi. Habari unapata katika ukurasa namba 7. Tanzania Leo anasema kishindo cha Samia cha itikisa Chadema. CPA Makalla afichua siri nzito, asema vyama vya upinzani ni kama havipo. Hiyo habari unapata katika ukurasa namba 3. Lakini nyayo za watoto wachanga kutumika usajili wa NIDA. Habari unapata katika ukurasa namba 3. NIDA kusitisha matumizi ya namba za vitambulisho kwa wasiovichukua. Habari unapata katika ukurasa namba 2. Lakini awamu ya pili uboreshaji uwekezaji wa daftari la wapiga kura kuanza Mei. Habari unapata katika ukurasa namba 2. Lakini mchakato kura za maoni CCM yatoa angalizo. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Kiswahili ni miongoni mwa lugha 7 kubwa duniani, Profesa Kabudi hapa amesema. Lakini Zanzibar Leo hapa anasema Tanzania India kuendelea kushirikiana, Daktari Mpango. Tanzania itaendelea kudhibiti fedha haramu, hapa anasema Majaliwa. Habari hii unapata katika ukurasa namba 6. Omba omba da ni mradi wa watu Chalamila. Habari hii unapata katika ukurasa namba 19. Ili swala la omba omba jamani kule da Kwamba ni miradi ya watu kweli, tunakutana na watu ambao wanaombaomba sana, kumbe ni miradi ya watu huko nyuma ambao wanafanya kuwatumia watu kwa ajili ya wao kupata pesa. Sasa habari hii ukitaka kupata kwa undani zaidi, nunua gazeti lako hili la Zanzibar Leo katika ukurasa namba 18 kisha usome. Wapiga picha vivutio vya utalii kushindanishwa, habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Lakini Taifa Tanzania, asilimia 35 pato la taifa linachangiwa na wanawake Tanzania. Wanawake tuna nguvu, wanawake tunaweza, wanawake tukiwezeshwa tunaweza. Na ukiangalia kweli wanawake wengi sana, yani mwanamke ambaye anakaa nyumbani jamani ni wachache sana, lakini wale wote ambao wanajua kabisa mimi nataka kupambana nifikie malengo yangu jamani, unaona maana unaona mama kule sokoni wanaparangana kutafuta maisha. Habari unapata katika ukurasa namba 2 katika gazeti hili la Taifa Tanzania. Gazeti lingine mtazamaji wa SQF TV asubuhi ya leo, nikiangazia gazeti la Habari Leo. Hapa anasema Majaliwa ataka tathmini fedha za miradi, aagiza ma RC na ma MD kutumia mifumo kulinda kuongeza mapato. Habari unapata katika kuongoza mapato, habari unapata katika ukurasa namba 7. Lakini Ndumbaro aonya hamasa kususia uchaguzi. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Lakini nikimalizia gazeti la Majira asubuhi ya leo, anasema NIDA kusitisha namba za vitambulisho kwa taifa Mei. Ni kwa wale waliotumiwa ujumbe mfupi wa simu ya mkono na hawakujitokeza kwenda kuvichukua, yaja na utaratibu mpya. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Lakini habari nyingine, serikali kuendelea kuchukua hatua biashara ya kaboni. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Lakini tutaendelea kudhibiti uhalifu wa kifedha, Majaliwa anasema hapa katika ukurasa namba 4. Lakini DC Mpogolo ataka wenye viti wa mitaa kusimamia usafi. Habari hii unapata katika ukurasa namba 16. Ajuza afunguka mazito mbele ya Samia Legal Aid Lushoto. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Viongozi wa dini walaani shambulio la Urusi Ukraine. Habari hii unapata katika ukurasa namba 19. Ni machache kati ya mengi ambayo nimekusomea asubuhi ya leo, mtazamaji wa SQF TV. Hakikisha tu unaenda kununua nakala yako ya gazeti ambalo unalipendelea wewe kwa bei utakayokuwa umeambiwa, alafu upitie kila ambacho kimeandikwa magazetini asubuhi ya leo. Nikushukuru sana kutenga muda wako wa thamani kutazama magazeti ya asubuhi ya leo. Endelea kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X, lakini pia kusubscribe pamoja na kulike. Ukiandika tu pale SQF TV utaona taarifa zetu nyingi ambazo tunakuandalia kila siku. Nizidi kukukumbusha tarehe 12 hadi tarehe 16 Mei, kambi yetu ya matibabu inatoka katika hospitali ya Malolo pale Tabora. Hakikisha tu wewe Mtanzania, mwananchi ambaye uko karibu na pembezoni mwa Tabora, mwananchi yoyote ambaye uko pale Tabora, mjulishe na rafiki yako na mwingine ni huduma ya upasuaji wa mdomo wazi ambao tunafanya bure kabisa. Sasa uweze kufika pale siku moja kabla. Lakini zaidi ya yote nikutakia asubuhi yenye baraka. Ulikupo nami Pendo.